Taenda kuripoti kituoni, maana haiwezekani. Na siku hiyo waliotopoloa choo ilikuwa kesho yake watoto wa kike ndo waingizwe na wao kwenye choo kutopoloa. Hivi jamani, serikali ni kweli? Kwa kweli, kwa upande wangu mi nahitaji mwanangu aache shule. Yaani watoto wanapigwa vibaya mno. Mwanangu ana siku hizi mbili ashiki hata mwiko wala kumanga ugali. Jamani, hivi shule ndo ilivyo? Kwa kweli mimi nahitaji mwanangu kama ni shule aache. Tunawaomba nyie kama serikali, yule mwalimu hatumtaki, japokuwa ni anafunza. Jamani, kufunza sio hivyo. Kwa kweli mimi kwa upande wangu nahitaji mwanangu akae nyumbani, bora aache shule, maana haiwezekani watoto waanze kutopoloa choo. Mtoto afu akianza kumpiga mtoto wa kike anamfinya, anaenda anamzungusha, anataka kumbaka. Yani watoto wanakuja wamefinywa vibaya, wamefinywa. Jamani, bora watoto waache shule, na mkiona watoto mitaani ujue watoto wameacha kwa ajili ya huyo mwalimu. Hiyo ni changamoto hatuhitaji kabisa.
Kwa Kainana naitwa Crispin Modesti Mwanalinze, mkazi wa Kawalioa. Mimi ilikuwa Ijumaa, mtoto wangu alikuja akasema, baba, nimetendewa kitendo si halali. Tulikuwa tunaimbua kalanga, nikala kalanga mbili, mwalimu akanichukua akanipeleka ofisini. Alivyonipeleka ofisini akasema vua nguo, nikavua nguo, akaanza kunichapa. Alivyonichapa nikatoka, ikawa imeisha hiyo. Jumatatu akatuambia tena, mnatakiwa mkazibue vyoo kwa kutumia mikono.
Wangu alirudi jioni akaniambia kwamba mama, mwalimu ametuambia tukatopoloe choo kwa kutumia mikono. Kwa hiyo jioni aliporudi mtoto wangu, mimi kama mimi mzazi niliumia sana sana. Na kweli tulipofika pale shuleni tukakutana na tukio kama hilo, na mwalimu alikiri kwamba ni kweli amefanya hicho kitendo.
Mafimbo ya nini hayo? Na waombeni yote mafimbo, tupeni nje. Ni mikono, ni kuanza kuzoa na mikono, mtopolo na mikono. Yeye ndiye ameshikilia fimbo, amebana mlangoni, akasema yani hamna kutoka hapa mpaka mtopolowe.
Singi mimi kama mheshimiwa diwani sikupendezwa na jambo lile, na mimi nilitoa maamuzi pale pale na nikaamuru kwamba kufikia Jumatatu naomba mwalimu yule atupishe aende kwenye shule nyingine.
Jambo vingine ni yameshazungumzika, tumeshamshauri sana namna ya tunapofanya mikutano na wazazi kubaliana jambo la maendeleo ya shule. Aidha mnaweza kubaliana kiasi kiwango cha fulani cha fedha. Ndani ya siku tatu, siku mbili, mbadiliko unakuja. Wanafunzi wanasema kwamba mwalimu Matenga ambaye ndio mkuu msaidizi wa shule amekwambia kile tulichokubaliana na wazazi kwamba fedha ile haitoshi, nitakiwa kuongeza kiasi kadhaa ili kusudi mtoto apate hitaji lile ambalo lilikuwa limekubaliana na wazazi. Kwa ni mambo mengi madogo madogo yakiwa akiyafanya tunaendelea kumkanya. Lakini pia kikao hicho tuliwahi kuja kufanya na mheshimiwa diwani, bahati mbaya nikapata tatizo dogo sikuweza kufika, lakini walimkanya pia kwa kuthibitisha diwani kwamba tushamkanya chini ya mkuu wake wa shule, lakini hataki kubadilika. Kwa hivyo tunaonekana kwamba watoto hawatapata elimu ya kutosha, hata akimuona atakuwa anapata shida hisia. Hata mtu ameingia shuleni, ameingia madarasani, mwalimu ya kufundisha, ile kwa hofu mtoto hawezi kupata elimu kwa usahihi, atakuwa anapata shafika, anaweza kaondoka darasani mpaka mwalimu naye atoke. Kwa badala ya mwalimu mtoto kuendelea kupata elimu ile ya mafundisho ya mwalimu, anaweza asikose na asiende kutambua. Kwa hiyo nasisitiza kama serikali ya mtaa, basi tunataka tu mwalimu kama kuna nafasi nyingine ya kuweza akaweza akaenda sehemu nyingine pale serikali inapotuandalia kupata mwalimu mwingine.
Sawa, ni juu ya wanafunzi ambao wamezibua vyoo.
Asante.
Je, ni walizibua kama adhabu? Na je, ilikuwa ni darasa zima au ni wanafunzi wachache?
Na sisi tulienda kuuliza kama ilikuwa adhabu au la, lakini mkuu wa shule alithibitisha kwamba haikuwa adhabu, isipokuwa tu alitoa maagizo kwa kumpa yule mwalimu kwamba kuna choo kimezibwa, inatakiwa kifanyiwe usafi. Kwa hiyo alikuwa anatekeleza agizo Kwamba kufanyia usafi, isipokuwa hakuwa makini. Lakini karibia ni watu form 1 wote ambao walikuwepo, hasa wanaume ndio walifanya hiyo shughuli.
Amethibitika kutenda hilo tukio, amethibitika kwa sababu amekiri wazi kwenye kikao kilichokuwa na wataalamu wa manispaa kikiongozwa na afisa elimu pamoja na viongozi wa kata ya Ilembo ambapo shule hiyo ipo. Tulichokifanya sasa hivi kama kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi tumekwisha msimamisha kazi. Tumemsimamisha kazi mwalimu na tumeunda kamati maalum ya kuchunguza zaidi.